Katika awamu ya pili Mizizi ya Habari, shukrani za dhati kwa kuweza kukaa nasi. Serikali imewahakikishia Wakenya kuwa imeweka mikakati kabambe ili kupambana na kiangazi kinachoendelea katika maeneo kadhaa hapa nchini. Akiwahutubia wanahabari katika kaunti ya Makueni, msemaji wa serikali Cyrus Oguna amesema hakuna Mkenya atakayeangamia tena kutokana na makali ya baa la njaa.
Kwa mujibu wa msemaji wa serikali Cyrus Oguna, shilingi bilioni 3.5 zimetengwa ili kuhakikisha wanaotaabishwa na makali ya njaa wamenufaika. Inasemekana kuwa kaunti 23 zimeathirika vibaya, ikiwemo kaunti ya Makueni, na hii ndio sababu kuu iliyomfanya kuzuru kaunti hiyo ili kuhakikisha kuwa chakula cha msaada na maji yamewafikia watu waliolengwa pekee.
Ujumbe mkubwa ambao niko nao ni kitu ambacho nyote mnafahamu kwa wakati huu, ni kwamba kuna sehemu kadha wa kadha wa nchi hii ambazo zimekumbwa na matatizo ya ukame. Kwa hivyo ule ujumbe niko nao hasa ni kuangazia juhudi za serikali kuweza kupunguza makali ya ukame.
Oguna ameongezea kuwa sehemu zinazoathirika sana ni zile zilizo katika maeneo kame, huku kaunti 15 zikiathirika zaidi. Vilevile amesema kuwa kuna chakula cha msaada cha kutosha cha kuwafaidi walioathirika na makali ya njaa.
Wakaaji wa
Fauka ya hayo, Oguna amesema serikali imetenga fedha kwa wazee na kuhakikisha kuwa ajira kwa Wakenya, huku wakiwasihi vijana kujikakamua ili kutafuta kazi katika mitandao.
Lakini serikali inasema kwamba iko katika hali nzuri ya kuweza kugawa chakula pamoja na maji na pia kupeana hela ndogo kwa njia ya bima ili kuweza kununua chakula mifugo kwa wale ambao wana mifugo. Kwa hivyo juhudi ya serikali ni kuhakikisha kwamba hakuna sintofahamu, hakuna ile hali ya kuwa na ile kupanic kwa lugha rahisi, na kwa sababu ya ukame ama kwa sababu ya kukosekana kwa maji. Kwa hivyo serikali ina chakula cha kutosha kwenye maghala yake kuweza kugawa kwa sehemu zile zote ambazo zimeathirika.
Serikali imeendelea kuhamasisha wale wanaokumbwa na makali ya njaa ili kuwauza wanyama wao wakati kiangazi kinapopiga hodi ili kutopata hasara maradufu. Elias Ombogo, KUTV.